Parce que moi, j'aime quelqu'un qui parle du Saint-Esprit.
Mi napendaka mtu mwenye anazungumzia Roho Mtakatifu.
Je suis une femme impactée par le Saint-Esprit.
Mi napendaka kuongea sana juu ya Roho Mtakatifu.
Quand tu ne parles pas du Saint-Esprit, tu es mon ennemi. Moi.
Wakati aongee juu ya Roho Mtakatifu kwa adui yangu.
Je suis contre tout le monde qui critique le Saint-Esprit.
Mi nachukia kila mtu mwenye anasema mbaya juu ya Roho Mtakatifu.
C'est ça que vous couriez derrière les fétiches, derrière les magies, pour humilier le nom et la puissance de Dieu.
Ndio kwa maana mnakimbia nyuma ya waganga, ya wachawi juu ya kudharau Roho Mtakatifu.
Oh, Dieu est puissant, il est fort.
Et pourtant Mungu yeye anajana uwezo.
Il a créé les féticheurs. Il a créé
Yeye ndio aliumba wale waganga, wale wafumu.
pour que Dieu parle.
Juu Mungu yeye peke aseme
Pour le problème de créer l'homme.
juu ya kuongea namna gani aliumba mwanadamu.
Il a parlé avec quelqu'un.
Leo ataongea na mtu.
Il a parlé avec quelqu'un.
Aliongea na mtu moya.
Il a dit à quelqu'un, créons l'homme
Anasema na ule mtu, tuumbe mtu
à notre image.
kwa picha yetu.
Nous sommes dans la salle.
Tuko ndani ya asali,
Nous sommes dans la connaissance de ce qu'on est en train de nous enseigner.
tuko ndani ya ile kujua yenyewe wanatoka kutuonesha.
On peut le mettre en pratique.
Tunaweza itia ndani ya matendo.
Dieu adressé à qui? Dieu parlait à qui?
Mungu ile wakati aliongea na nani?
Il parlait à qui?
Alikuwa anaongea na nani?
Avec qui?
Alikuwa anaongea na mtu gani?
Dieu parlait avec le diable.
Mungu alikuwa anaongea,
Qui parle aujourd'hui Satan au nom de Jésus.
alikuwa anaongea na shetani huyu mwenyewe uko nasema leo.
Dieu lui disait, à partir d'aujourd'hui, avec le pouvoir que je t'ai donné, tout que je t'ai donné, créez aussi l'homme à notre image.
Mungu alikuwa anamwambia hivi, tangia leo juu ya mamlaka yenyewe mimi nakupatia, tutengeneze pia mtu kwa mfano wetu.
Signifie l'homme est l'image de Dieu par l'esprit, par le pouvoir de créer et de ordonner.
Ndio kuonesha kama mtu yeye iko kwa mfano ya mtu kupitia uwezo ya kutengeneza na kupana kuamua.
Mais si tu échoues,
Kama unashindwa, haiko hata maneno ya Mungu, ni wewe peke mafikiri yako na mawazo yako,
ce n'est pas le problème de Dieu. C'est votre passé, votre péché. Et tu refuses d'accepter le pouvoir du Seigneur.
na unachukia, unakatala kuitika uwezo ya Roho Mtakatifu.
Que Dieu bénisse cet homme que j'ai rencontré dans cet endroit.
Acha Mungu abariki mtumishi yako.
Parler du Saint-Esprit. Élevé Dieu pour combattre le monde des ténèbres.
Itagusa maneno ya roho ya giza, ya ulimwengu ya giza, na kwenye kuna Roho Mtakatifu na ndani mwake kuko roho na iko na
Et celui qui a le Saint-Esprit, il a l'Esprit de Dieu et il a aussi la victoire. Et Dieu a dit, Abba Père,
njoo kwenye alisema Aba Baba.
docteur, sans vous flatter,
Docteur, bila kukuflatter,
mes enfants me connaissent
batoto wangu banajua
dans le domaine de la prophétie du Saint-Esprit.
juu ya maneno ya Roho Mtakatifu.
J'ai presque 14 et 16 églises.
Niko na 14 wala 16 église.
Moi-même qui est devant toi là, il n'y a personne qui m'a ouvert l'église. Moi-même, là, j'ouvre l'église.
Mimi hakuna mwenye alishaka nisaidia juu ya kufungua kanisa, mimi peke yangu.
Je n'ai pas besoin de demander quelqu'un. Je peux créer seulement les prophéties au rond ici, je commence à créer des prophètes.
Na sina hapa gisi niko hapa, mimi naweza simama hapa kurompwe, mimi natabiri na
Et je commence aussi à injurer les autorités pour provoquer la prophétie dans les autorités, dans la maison des autorités.
mimi naweza simama hapa sasa hivi, mimi naanza tukana na kusema juu ya batu ya mwingine, bakubwa ya mwingine, pale pale bakuse balume juu banipatie nafasi.
Que Dieu vous élève. Dieu vous bénisse.
Kwenye mimi naweza pana unabii.
Et Dieu va vous amener loin.
Mimi najua kama Mungu atakubariki tena, atakubeba mbali, na alishaanza kukubeba ndani ya mungini ya anglophone.
Il a déjà vous amené dans ce pays anglophone. Je suis en train de voir prêcher en anglais, parler en anglais, étudier en anglais.
Mimi naanza ona, mimi naona uko na ubiri, mimi naona unaongea kwa Kiingereza.
Mais français va vous échapper avec le temps.
Amen. Mbele yako.
Un don de la récompense
Ile iko zawadi ya kukulipa.
dans le chemin que vous avez passé. Vous connaissez les secrets des chemins que vous avez passés.
Unajua siri ya njia kwenye ulipitia.
Dieu vous a récompensé en vous donnant l'intelligence.
Mungu alikulipa kupitia kukupatia akili.
Mais Dieu, il continue encore.
Lakini Mungu iko naendelea tena.
À Jésus, à travailler avec vous
Iko naenda tena na kutumika na wewe
dans le domaine de leadership,
ndani ya domaine ya leadership,
au milieu des hommes opérateurs économiques et au milieu des hommes
ndani ya batu bakubwa wale wenyewe iko na pesa na batu ba mingi, batu tofauti.
d'affaires. L'année qui vient, l'année qui vient, vous ne serez pas avec nous.
Hii mwaka yenyewe kuna kuya, hautakuwa pamoja na sisi, utaenda Etats-Unis.
Vous serez à l'États-Unis. Là, dans la chambre. Chambre haute. Nous avons notre chambre haute.
Pale tutaongea bien na yeye.
J'aime cet homme.
Mimi napenda Dr. Sam.
Il m'a donné sorte de travailler et parler de Jésus et de la prophétie.
Mimi nafurahi kutumika naye na kuongea juu ya Yesu na unabii.
Et aujourd'hui, il m'a mis dans mon assiette.
Leo kabisa ananitia kusahani
Message.
Na mimi nageuza tena mahubiri yangu.
Parce que le feu commence à s'allumer dans la salle.
Juu moto inaanza waka sai.
La parole lui-même tue et provoque.
Na neno yo peke inatumika na inachokoza.
Ça ne sépare pas.
Ile hailuzi.
Vous ne pouvez pas séparer la parole et l'Esprit de Dieu.
Hauwezi geuza wala kugawanya roho na neno.
La parole, c'est l'Esprit.
Neno yo peke ni roho.
Et la parole, c'est Dieu.
Na roho na neno yo peke tena ni Mungu.
Et je suis venu parler à quelqu'un.
Na leo mimi nakuongea na mtu mmoja.
Provoquer le Saint-Esprit pour que vous soyez guéris.
Enda chokoza Roho Mtakatifu, jilete uponyaji ndani mwako.
C'est ça matin, monsieur. Ce soir. Notre thème, c'est ça.
Leo hii leo mada ya ende chokoza Roho Mtakatifu juu uende pokea uponyaji kamilifu.
Notre thème ce soir. Provoquer le Saint-Esprit pour recevoir la guérison totale. Qui a déjà provoqué le Saint-Esprit?
Nani njo alishakachokoza Roho Mtakatifu?
Moi, j'aime cet homme qu'on appelle Samson.
Mimi napenda ule mwenyewe anaita Samsoni.
On peut lire pour quelques minutes, il courit et libérer l'onction et jeter le feu dans la salle, comme il a déjà.
Tutasoma tu kidogo na tunamwaga moto.
Mais lui a rassemblé tous les bois. Il a déjà rassemblé tous les bois.
Yeye mwenyewe alishakusanyika, alishatia na mafuta.
Et il a mis l'essence. Maintenant, il commence à me dire, maman Fabien, tu n'as pas la limite. Et vous n'avez pas apporté la limite.
Anakia uliza mama Alfa, una alimete?
Et je vais lui répondre que j'ai apporté la limite.
Sasa mimi nakuya mwambia niko na alimete na brike nayo nilikuya nayo.
Même le briquet est là. Nani, nani, nani?
Ndio kwa maana mimi napenda wale wenyewe wanasema naimba.
Nani akufa? Nani akufa?
Bonga na twangolu. Nani afanga bonga na koma moto abozwi. Nani, nani, nani?
Besoin d'une hésitation. Pourquoi c'est comme ça le Saint-Esprit?
Bandugu, muimbe, muimba, muimbe, kwani Roho Mtakatifu apendake kilo.
Saint-Esprit azalaka na leader te. Saint-Esprit azalaka na doute te.
Roho Mtakatifu apendi mashika.
Osala mopepe lokola tene nesesemo ememela bango mai na desert. Oh, Amina loboko yo, Amina sembola loboko. Buzwa lelo kana mona yo, Amina sembola loboko. Na betesa na umeli mpe mingi ye, tu es le oui et l'amen. Nani, nani, nani.
Et saluer la présence du Saint-Esprit par les acclamations pour le Même si tu es malade, aujourd'hui dans cette salle, tu peux être guéri de péché.
Utapokea uponyaji katika jina la Yesu.
Un homme que tu vas échouer.
Nani njo alikwambiaka wewe utaendaka mbali?
Qui t'a dit?
Nani njo alikwambiaka utashinda?
Qui t'a prêché la prédication négative dans ta tête?
Nani njo alikuhubiri?
Que tu es un homme maudit.
Kama wewe ushalainiwa, wewe njo wa mgonjwa.
Vous êtes un homme malade. Tu n'as pas entendu dans la Bible. Juge 15. Que Dieu bénisse les hommes et femmes qui ont soutenu cette conférence, qui m'ont invité et qui m'ont accepté.
Mungu abariki wale wote wenye walifikiria, wale wote wenye walikubali,
Ils m'ont accepté avec un caractère difficile.
walinipokea kupitia na ile tabia yangu ya nguvu, iye pase yangu yenyewe ilikuwa ya mzuri, na upako na moto ya Roho Mtakatifu, na ile moto inaanza funika vyote yangu.
Avec un français qui n'a pas de sens. Mais l'onction et le feu du Saint-Esprit commence à couvrir toutes mes erreurs. J'ai dit à quelqu'un, l'Esprit de Dieu dans la vie de l'homme a trois capacités.
Ninaambia mtu ya Mungu ndani ya iko na kapasite tatu.
Premier, quand Dieu fait l'alliance avec vous,
Ya kwanza, kama Mungu anafanya agano na wewe,
il t'a choisi pour t'établir.
anakuchagua juu ya kuikalisha, na wakati anakuikalisha
Et quand il t'établit, il te donne son onction.
anakupaka uwepo yake.
Après son onction, il accepte le fait de te donner.
Kama anakupatia uwepo yake na unakubali moto ya kukuipa
Et la parole de fait dit à toi,
na kutia maneno ya moto ndani mwako.
ça détruit toutes les idoles, toutes les faits étrangers dans ta famille.
Na sio ndio kusema ile moto
Dieu ne peut pas aimer parce que Dieu habitait dans sa tête.
Mtu ya Mungu hawezi penda juu Mungu anaketi kichwani mwake.
Suffit Dieu avec sa puissance, avec sa grandeur, avec son autorité, avec sa création.
Juu Mungu na uwezo yake na unene yake na uwezo na kuumbaji yake
Il reposait dans la tête de Samson.
anakuya naiweka ndani ya kichwa ya Samson.
Mais Samson commence à se déplacer à cause d'une femme qu'il a aimée, qu'il a aimée.
Lakini Samson anaanza toka juu ya mwanamke mwenye alipenda.
Mais quand il a aimé, il n'a pas consulté l'Éternel.
Wakati akuswali ile yote alikuwa ndani ya calendrier.
Mais c'était dans le calendrier du Seigneur. Je dis à quelqu'un, tout pour toi, ça se fait par le calendrier.
Ndio maana mimi nasema na kila kitu inafanyika na calendrier, hata ya mashetani.
Même si c'est le calendrier des démons, Dieu cherche pour provoquer le feu.
Ifanya tafute ukokota moto, hata kama ni magonjwa, juu ya kupata moto na kukokota uwezo wala upako.
Même si c'est par les maladies, c'est Dieu qui vient pour provoquer le feu et attirer l'onction. Ok,
Mama, unaweza nisaidia utoshe ile kitambaa iliyo najifunga mki yake.
ne pas te mettre au salon.
Haipashe ikala tena
Attends-moi d'abord au salon, attends que je change des habits. Non, vous appartient.
Hawezi sema acha kwanza nibakie ndani ya salon juu nianze badilisha.
Maintenant, Samson, il jouait avec l'onction parce qu'il n'a pas maîtrisé d'abord l'onction.
Sasa Samson alikuwa anacheza na upako, juu alikuwa yeye ikamata mzuri.
L'onction élevée à lui, cherchait l'adresse, cherchait le milieu, cherchait l'endroit pour libérer.
Na onction na moto ndani mwake inaanza tafuta fasi, inaanza tafuta juu ya kuacha, juu ya kuachilia.
Or, cette onction était l'ennemi des Philistins.
Ikumbe ile upako ilikuwa adui.
Or, cet pouvoir était pour provoquer, dominer les Philistins.
Ile uwezo ilikuwa juu ya kuchokoza na kutawala Wafilistini.
Or, cet appel est relation avec Dieu, et c'était pour que les Philistins connaissent que les Israélites ont un Dieu.
Na ile upito ilikuwa na relation na Mungu. Ilikuwa juu Wafilistini bajue kama Waisraeli biko na Mungu ya nguvu.
Ils ont un Dieu puissant, fort, capable. Je dis à quelqu'un dans cette salle, vous avez un Dieu puissant, vous avez un Dieu capable, vous avez un Dieu fort.
Ndio kama nasema na mtu mmoja, uko na Mungu wa nguvu, uko na Mungu kapable, uko na Mungu wa nguvu.
Malgré tout ce qui arrive dans ta vie, élevez le nom de l'Éternel, allume le feu de la puissance du Saint-Esprit.
Hata kila kitu inafika ndani ya maisha yako, hata Yesu akasha moto, hauta
Tu ne vas jamais allumer le feu. Entretiens ta relation avec le Saint-Esprit pour allumer le feu.
wewe tengeneza relation yako na Mungu juu ya kuwasha moto.
Samson n'était pas la première personne qui avait le pouvoir d'attraper les renards et les libérer avec le feu.
Samsoni hakukuwa mtu wa kwanza wa kukamata ile marena na aachilie moto.
Nous avons Élie qui avait descendu le feu.
Tulikuwa pia na Elia, yeye mwenyewe alialika moto kushuka.
Et nous avons Samson qui a provoqué le feu et détruit tous les dépôts, tous les entrepôts, toutes les recherches de Philistins.
Tulikuwa sasa na Samsoni mwenyewe alienda chokoza moto, inaenda choma kila kitu, inaenda gusa kuchoma kila kitu, inaenda gusa mashamba yote ya watu.
Et c'était le champ. Et troisième personne qui amène le feu, c'est Jésus.
Na mtu wa tatu mwenyewe anapiga moto ni Yesu.
Luc 12, verset 49 à 53. Jésus dit quoi lui-même?
Luka 12.
Laisse ça publier.
Uko naandaa kutosha kitabu, uiache bila kufanya publication yake.
Laisse d'abord le Saint-Esprit faire son calendrier, son temps.
Acha kwanza Roho Mtakatifu afanye kwanza calendrier yake na wakati yake.
Le Saint-Esprit a son temps.
Roho Mtakatifu iko na wakati.
Et le Saint-Esprit donne la connaissance du temps.
Na Roho Mtakatifu inapana ile connaissance Sasa utakuwa na connaissance ya utakuwa tena akili ya
Dans la connaissance du temps, nous avons l'intelligence du temps. Nous avons le discernement du temps.
wakati, tuko na discernement ya wakati,
Et nous avons aussi la sagesse du temps.
tuko tena na sagesse ya wakati.
Et Jésus dit, je fais toutes choses bonnes
Na Yesu anasema mimi naona kila kitu mzuri kwa wakati wake.
à son temps. Suffit le temps, c'est à Dieu.
Sasa ndio kusema wakati iko ya Mungu.
Laisse tout.
Acha yote juu ya muda,
Pour un temps. Après 2 semaines,
kisha posho mbili
consulte l'Éternel.
uliza sasa Mungu na utaniambia.
Tu me diras. Je ne suis pas venu détruire, mais je détruis.
Come on.
Sikukuharibisha, lakini mimi nasema, lakini mimi
Mais je détruis.
Come on.
naharibu.
Come on. Parle encore, maman. C'est le prophétique, maman.
Non, le temps passe.
Sitaongea sana juu muda iko kidogo.
Maman, je suis prophétisant.
Je dis, vous avez déjà payé la... Parce que je n'ai pas vu le paiement de l'argent.
Cette semaine.
Ne paye pas.
Kama ulikuwa na lazima ya kulipa sana, usilipe, acha kwanza.
Après 2 semaines, Dieu va te parler.
Kisha posho mbili Mungu atakuongelesha.
Et quand Dieu va te parler, c'est votre intérêt.
Wakati ataongea na wewe, ile itakuwa juu ya intérêt yako binafsi.
Dieu n'a jamais fait les choses pour son intérêt.
Mungu anapendaka afanye kitu juu ya intérêt yake.
Il n'a jamais fait les choses comme ça.
Hayafanyaka juu ya intérêt yake.
Il fait pour l'intérêt de l'homme et pour la grandeur de l'homme, pour que le futur
Anafanyaka juu ya intérêt ya mtu na juu ya ukubwa ya mtu,
Si vous vendez, ça ne peut pas aller avec le temps.
Kama utahusisha haitaenda kabisa mzuri.
Attends un peu l'état du Saint-Esprit.
Chunga kwanza.
Amen.
Aseme njo Roho Mtakatifu
On peut lire.
Amen.
inasema.
Nous sommes dans le nom de notre Seigneur Jésus. Je suis venu jeter un feu.
C'est Dieu qui est venu jeter un feu.
Mungu njo alikuya kutupa moto.
C'est Jésus qui parle. Ça, nous sommes dans le Nouveau Testament.
Mungu njo iko naongea.
Il dit, je suis venu jeter un feu. C'est dans les champs des Philistins, dans les dépôts des Philistins.
Na Samsoni anakamata moto anatupa ndani ya mashamba ya Bafilisti, ndani ya madepo ya Bafilisti.
Mais Jésus aujourd'hui, il tape la poitrine en disant, je suis venu jeter un feu
Lakini Yesu leo anapiga kifua anasema, mimi nakuja kutupa moto ndani ya hii dunia.
sur cette terre. Si dans la terre des Philistins, on doit jeter le feu.
Sasa ndani ya udongo wa Filisti inabidi tutupe moto.
Dans la terre de l'occultiste, on doit jeter le feu.
Ndani ya udongo ya Bafilisti,
Dans la terre de la coutume, on doit jeter le feu.
ndani ya kutime inabidi tumwage moto.
Vous avez la parole du feu, mais vous n'utilisez pas.
Juu ya uko na neno ya moto usiogope.
Vous avez la parole de l'onction, mais vous n'utilisez pas.
Kama uko na neno ya upako usiumone wa bure.
Qui va faire dans ta place? Qui va faire dans ta place?
Nani atatumika fasi yako?
Vous voulez mettre l'ordre?
Unapenda wewe peke utengeneze.
Avec une bonne parole, une bonne, parler un bon français.
Oh, ukwe na ukwe mimi njo mimi naongeaka français mzuri, mimi njo mimi nasemaka mzuri.
Qui t'a dit que français, le bon français amène l'onction? Qui t'a dit ça?
Nani njo alikwambia kama français naletaka upako?
L'onction a une vie de désordre.
Upako inakuwa na maisha moya ya desordre.
Ça peut te prendre avec un veste.
Inaweza kukukamata unapata koti mzuri, inakunyangula na kutupa kwenye Mungu anapenda.
Ça peut te jeter là où Dieu veut. Ça peut te prendre avec une mini-jupe comme tu as amené le mini-jupe dans les...
Inaweza ukamata na ile minijipe kiso lishazoea, leta minijipe mkanisa, inakunyangula na kutupa.
Ça peut aussi te jeter. Tu commences à prendre les vélos à l'église.
Wewe peke ndani ya kanisa unaanza tembeza velo.
Combien je voudrais qu'il soit déjà allumé.
Combien Dieu attend? Combien Dieu veut
Mara ngapi Mungu anachunga, mara ngapi Mungu anapenda ndani ya maisha yako ke moto iwake.
dans ta vie que le feu s'allume? Les dos qui étaient cachés, ça doit bouger.
Kila kitu yenye ilikuwa nafichwa itaonekana, itawaka, utaitumikisha.
Toute l'onction que tu n'utilisais pas, tu vas utiliser. Je peux bloquer le voyage. Je peux bloquer le voyage du docteur.
Mimi naweza funga hata voyage ya docteur.
Je peux dire Seigneur, prends ses pieds au ciel.
Mimi naweza funga hata voyage ya docteur.
Tobi Nzambe zwa makolo na ye.
Tunasema Mungu kamata miguu yake uifunge mkamba juu ya hii taifa, juu ya intérêt ya hii taifa, juu ya intérêt ya hii taifa, hii intérêt ya taifa.
Kanga yango na chaîne. Pour le peuple ici. Pour l'intérêt du peuple. Pour l'intérêt ya Pour l'intérêt, pour l'intérêt, pour l'intérêt. Maman, tu seras guéri, enlève dans la tête, enlève. Tu es malade, enlève le chapeau.
Mama, tosha ile kitu ndani.
Longola, nayebi oza malade. Batamboli na oporto ozobika te. Je bafungwa.
Balikubeba fasi yote auyopokea uponyaji.
Dieu attend de nous
Mungu iko na chunga kwetu.
pour allumer le feu, pour que le monde change, la famille change, la maladie quitte, les démons quittent.
Kisha maneno juu ya kuwasha moto, juu maisha iweze badilika, nchi shanje, kila kitu igeuke katika jina la Yesu Kristo.
Au nom de Soki maloba mpona kotonga, mpona ceci.
We kazi yako tu kusengenyana, au nilipenda hivi, nilirudia hivi, hapana.
Non. Utilisez tes paroles pour allumer le feu.
Tumikisha maneno yako juu ya kuwasha moto.
S'il y avait des démons qui te possédaient, à cause de la parole du feu, du Saint-Esprit, oh, quand tu vas faire sortir, oh, la maladie
Kama kulikuwa mapepo wala mahewa ilikuwa nakufuata, kupitia tu neno ya moto ya Roho Mtakatifu, hata wakati utaitosha na magonjwa itaenda.
peut venir, mais par ta parole de la puissance du feu du Saint-Esprit, la maladie doit quitter.
Magonjwa inaweza kuya kupitia neno ya uwezo ya Roho Mtakatifu na magonjwa itakuacha.
Nalingi moto moko atelema na kiti azobeta maboko mpona kolibérer.
Mimi napenda mtu mmoja
Osambelaka wapi? Nasepaki, eh?
unaombaka wapi? Naona una
Nasepaki. Kanga monoko, koloba te. Koloba te, nga moko nazala nayebi koloba.
acha mie peke niko hapa, mimi najua.
Bayebi soki nga aza baba.
Unaona mie niko bubu.
Yo koyi koloba na kosusu, oyo koyi koloba soki nga retard, nasungi yo.
Kama unakatala sema neno, mimi nakuuliza mie peke mimi nalisema.
Nakosunga yo.
Nitakusaidia.
Parce que docteur abongisi enseignement, préparé terrain.
Juu daktari alishatengeneza njia yote.
Asangisi koni, abwaki pétrole na essence.
Aliwasha moto, anatupa mafuta.
Après bandi koloba, aoteya azotala ngai.
Iko na ubiri na iko na niangalia.
Azoteya azotala ngai.
Alikuwa na ubiri iko na niangalia.
C'est-à-dire oza na limeti.
Iko na niuliza aseme unakia na brike na limeti.
Oza na
Kanisa ya Sepaki, unafanya kazi gani?
Chrétien, mais tu es migrant, oza na poste te. Tu peux te mettre debout.
Simama juu.
Aide-moi, Seigneur. Aide-moi, Saint-Esprit.
Simama.
Aide-moi. Fais vite. Omoni lokola mwana oyo
Munaona kama vile huyu mtoto iko na zawadi kubwa, lakini yeye peke ajijui.
aza na don makasi, mais amiyebi te. Sikoyo azozwa don na ye,
Sasa iko na kamata ile zawadi yake, anaificha, anaikala nao mkiti, olie awashe roho moto ya Roho Mtakatifu.
azobomba, afandi nango na kiti, olapelisa moto ya Saint-Esprit. C'est une grande servante,
Huyu ni mchakazi mkubwa,
même prophétesse,
na mimi naona maneno ya nabii ndani mwake iko unabii,
même prophétesse. Don ya ndoto,
uko na karama ya ndoto na ya kuimbaji.
don ya koyemba, don ya nyonso. Et pourquoi vous n'utilisez pas?
Sasa kwa nini utumikishe?
Dieu, tu attends que Dieu descende du ciel
Uko na chunga Mungu atoke juu mbinguni, juu akia aseme na wewe.
pour venir te parler. Fille, je t'ai déjà donné.
Mtoto binti yangu nilishakupatia.
Dieu reste là-bas.
Mungu anabakia tu kule mbinguni.
Les hommes, les prophètes, les serviteurs qui sont ensemble avec nous, c'est pour provoquer.
Watumishi wa Mungu yote wenye biko pamoja na sisi juu ya kuchokoza.
Quand ils enseignent, quand ils parlent,
Wakati gisi yalifanya, wakati alikuwa anaongea, kama wakati watumishi wa Mungu anaenda anaosha mazawadi, anawasha yenye iko ndani mwako, inabidi wake, inabidi kuya hapa kila siku, utakuwa na sie juu ya kuwasha moto yenye iko ndani mwako yenye Mungu alikupatia.
quand les hommes de Dieu parlent, ils suscitent les dons, ils provoquent les dons, ils allument les dons. Le don qui est à toi, ça doit être allumé. Tu dois suivre pendant cette semaine. Tu seras avec nous pour exercer le don que Dieu t'a donné. Nakosi.
Mimi nasema bongo kwa ile yote
Nazotuna nini?
wako na kuuliza.
Epona nini ozoli?
Kwa yote yenyewe unasema mama hakuna hata bongo.
Te. Nazwi nano badouleur ya règle nakoki yango na ekulusu. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Lokola azo comprendre yango te. Betela Yesu maboko.
Pigia Yesu mikono.
Mwasi oyo nabotoli écharpe na ye, mwasi oyo nabotoli écharpe.
Wewe dada mwenyewe nilikamata écharpe yako kuya.
La Bible me dit, Samson amemi yo. Mwana oyo nani aye na ye?
Huyu dada anakuya na nani?
Oza mama na ye? Oza grande sœur na ye? Oh.
Wewe uko dada yake.
Est-ce que lelo osalaki examen?
Leo nifanye examen.
Osala demain, tikalika na examen mo?
Ulibakia tu na examen moja. Ni kweli.
Alors, na kati ya examen moko wana,
Sasa ndani ya examen moja tu yenyewe unabakiana nayo.
yo moto oye na ye,
Wewe ndio unapeleka unaleta udada.
kende kosala na examen.
Kamata hii jasho yangu, enda fanya nayo examen.
Nzambe akopambola yo, oréussir examen.
Mungu atakubariki utaréussir.
Tanga otanga te.
Wewe usome usisome.
L'onction est plus vite que tout.
Ile upako iko mbio mbio kupita kila kitu.
L'onction va te donner la sagesse et l'intelligence.
Na ile upako itakupatia akili ndani ya examen.
Et Daniel était intelligent par la prière.
Na Daniel anasema kama kuna akili ndani ya maombi.
Et la Bible dit, oh, la femme du roi dit, il y a un homme qui a l'intelligence de Dieu.
Na Biblia inasema, bibi ya mfalme anasema kuko mwanaume mmoja mwenye na akili ya Mungu.
Je te donne l'intelligence de Dieu.
Lakini mimi nakupatia magharibi ya leo akili ya Mungu, uende nayo.
Va avec ça. Je veux que vous priez pour votre petite soeur.
Mimi napenda uombee huu mloko yako.
Je vais lui donner jeûne de 3 jours
Mimi nitampatia mafungo ya siku 3
pour quitter l'esprit de mort.
juu ya kutosha pepo ya mauti yenye iko natembea nayo.
Il a un esprit de mort.
Iko natembea na pepo ya mauti.
Et cet esprit de mort, ça lui réclame
Na ile pepo ya mauti iko na mu réclamer.
na une crise.
Iko na mudai.
Ezosenga ye akota na crise moko brusque ya maladi.
Iko na mudai aingie ndani ya kukauka tu.
Akomisa fulufulu.
Na tanguka na natosha pofu mkinywa.
Kosala lokola épilepsie.
Atafanya safi ile mtu mwenye anagonjwa malaria ya ndege ya kifafa.
Mais Nzambe akozala na ye.
Lakini Mungu atakuwa naye.
Okangi micro te, odépose ça, ça va nous déranger. Et Dieu, par sa souveraineté,
Na Mungu kwa huruma yake huyu msika atapata uponyaji.
cette fille akozala délivrée. Entre vendredi ou samedi.
Siku ya 5 wala ya 6 yeye peke atalota mtu anakia mtembelea na mtu anamfanya operation msiku.
Ye moko akolota. Moto aye kotambolela ye. Moto aopere ye na motu. Moto alongoli ye nyama oyo babengaka yango likokolo. Ezalaka lokola poste me yango pembe.
Atamtosha nyama moya hivi inatokaka kumutu Ya ngazi.
Ayokaka na motu Lokola eloko ezotambola.
Si ndani ya kichwa yako unasikiaka kitu iko na kutembea.
Ayokaka mpe lokola motu mpasi souvent.
Unasikiaka saa moya moya kichwa iko na kuluma. Jibia kumikro.
Azorépondre. Maintenant Nzambe akovisite ye.
Sasa Mungu atakutembelea.
Po edenga kaka aza na état de jeûne pour faire récupérer son esprit.
Munisaidie tu. Akuwe tu état de jeûne. Juu ya kukokota ile roho.
Parce que Dieu est esprit.
Juu Mungu yeye peke iko roho.
Dieu veut entrer en communion, comme le docteur vient de dire, en communion avec l'esprit.
Mungu anataka ingie en communion na roho.
Avec son esprit.
Juu ya roho yake binafsi.
Pour arracher son esprit.
Juu ya kunyang'anya kutosha roho yake.
Diable matakita.
Shetani apande ashuke.
Je suis ici. Je suis l'ambassadrice du Seigneur.
Niko hapa. Mie niko ambassadrice ya Mungu.
Je ne peux pas te perdre, moi.
Siwezi penda nione kifo yako.
Et je te verrai grandir.
Na nitakuona na komaa.
Lakisanga na makolo nini ezopesa yo makolo nini esalaka yo kasi neti kaka.
Miguu yako crampe na ukamata kumguka. Ya wapi?
Docteur, yo moto provoke, moto osangisi bato.
Daktari wewe ndio unatafuta hii maneno yote.
Yesu maboko na
Tunaweza pigia Yesu mikono.
moto moko ayembi Yawe Nzambe na nga, yo nde esengo na nga, elikya na nga se na yo. Yawe Nzambe na yo, Kima na nga eza délivrance na nga, elikya na nga se na yo. Yawe Nzambe. Telema wana. Babengaka yo fidèle, pamba te liloba na yo esukaka se Yawe. Alebetela Yesu maboko.
Pigia Yesu mikono.
Na longoli puissance ya
Nalongola nguvu yote ya moto katika jina la Yesu.
de Jésus.
Katika jina la Yesu.
Je déclare libération au nom puissant de Jésus-Christ. Je pose la main. Tout esprit qui habite toi, tout esprit de maladie, quitte maintenant. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Hey, délivre la servante. Délivre-la. Libère-la. Au nom puissant de Jésus-Christ. Na mutu. Tia loboko na mutu.
Sema Mungu,
Nalingi yo.
nakupenda
Nakupenda
Mpona bolingo na ekulusu.
juu ya upendo yako ya msalaba,
juu ya upendo wako msalaba,
Bikisa ngai.
uniponye
uniponye
Mutu oyo
hii kichwa
hii kichwa
ezala mpona révélation na yo.
ikuwe juu ya mandoto yako, ufunuo wako,
ikuwe juu ya mandoto, ufunuo wako,
Ezala mpona maladie te.
isikuwe juu ya magonjwa.
isikuwe juu ya magonjwa.
Kobanda lelo,
Tangia leo
Tangia leo
yo olobaki:
wewe ulisema
ulisema
venez à moi,
mukuje kwangu
mkuje kwangu
vous tous
nyinyi wote
nyinyi wote
qui êtes fatigués,
wenye munalemea na mizigo,
wenye
chargés,
munalemea na mizigo, na nitaupa
je vous donne repos.
mnapumzisha, na
pumziko, nitabapatia.
Nasengi repos.
Sasa mimi nalomba ile kupumzika.
Kobanda lelo,
nilomba pumziko tangia leo,
Tangia leo
na pema.
nipumzike,
nipumzike,
Douleur nyonso
ile maumivu yote
ile maumivu yote
et disparaître
itoke
itoke
au nom puissant de Jésus-Christ.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kanga miso,
Funga sasa macho yako,
fungola, kanga miso,
fungua tena, funga tena,
fungola, kanga lisusu.
fungua, funga tena.
Oloba moko: merci Jésus,
Utasema mara moja, asante Yesu. Unalalamika,
merci Jésus.
Asante Yesu,
Toke,
asante Yesu,
lalamika tena, asante Yesu,
toke,
asante Yesu,
lalamika tu, asante Yesu.
toke,
asante Yesu, asante Yesu.
toke. Amen.
Amen.
Tobeteli Yesu kotelema.
Na kesho utakuja utashuhudia.
Amen.
Amen.
Bien aimé, tolingi totelema tosala prière.
Mpendwa, tunataka tusimame tuombe, tufanye maombi.
Ya moto oyo asali prière après docteur koteya koloba na biso
Kisha daktari kuhubiri kutuambia
Oza na relation, bongisa relation na Saint-Esprit.
tengeneza mapatanisho yako, uhusiano yako na Mungu.
Bato ebele bazomona miracle te, ne voit pas le miracle.
Watu wengi abaone miujiza kutumika juu abana mapatano ya mzuri na Mungu.
Parce que baza na relation te. Baza na kati ya murmure,
Wako ndani ya kunungunika, ndani ya chuki, ndani ya uwivu.
na kati na haine, na kati ya zuwa. Surtout basi ebele bazobungisa badon
Surtout wamama wengi wako napoteza makarama juu ya wivu inawapita.
à cause ya jalousie. Bakanisi appareil nde
Wanawaza kama ile simu,
eza contact ya mobali na bango.
simu ya bwana yako ndio inakuwa ile contact ya bwana mume wako ni macho.
Contact ya mobali na eza miso. Soki alingi, alingi libanda.
Kama anapenda apende nje na atapenda tu.
Soki azongi na ndako, azongi na épave ya appareil.
Sana rudia anafuta ma message yote na anakuletea simu pale.
Épave ya pamba.
Anakurudishia tu epave bu.
Soki omoni mobali akoti na pongi profondeur,
Ukiona bwana yako alishalala kilindi, wewe ulio uombe Mungu, ukuwe na mapatano na Mungu.
yo oliola alobi osambela, oza na relation na Nzambe, obandi kozapper appareil na yo,
We ule unakamata simu ya mwanaume unaanza angalia mule ndani.
obandi kozapper. Mabala ebele ekufi likolo ya biloko wana.
Nyumba ya mingi inakufa juu ya simu.
Chambre ebele libala eza lisusu te.
Chumba ya mingi hakuna munyumba.
E Saint Esprit aza lisusu kuna te, mpo okozapaka baappareil.
Roho Mtakatifu haiko. Juu ya kuangaliaka kuchungulia.
Yokanisi bamessage wana eza mpo abala mwasi wana.
Wana waza hata kama napenda nje, mamesaje nakuya ataoa ule bibi.
Bamessage wana batia mwasi wana na ndako. Yo nde oza na ndako, yo benga Nzambe akanga makolo na ye, Nzambe azwa motema na ye.
We mwenyewe uko munyumba, ambia Mungu afunge miguu yake, Mungu akamate roho yake.
Il est écrit, il est écrit dans la Bible.
Inaandikiwa ndani ya Biblia.
Proverbe 21 elobi boye, kotanga te, okotanga na ndako.
Musisome, mutaisoma munyumba.
Le cœur de l'homme est dans la main du Seigneur.
Muroho ya mume iko mumikono ya Mungu.
Ça court comme un courant d'eau.
Inateremuka kama vile chemchemi ya maji.
L'Éternel amène partout là où il fait. Soki yo osambeli, pesaka mobali na ngai esika azali aya, akoya. Yo osambelaka te, yo obatelaka mobali no te,
Wewe fanya tu maombi, Mungu gusa mume wangu kwenye iko. Eske wewe njoo na mchungaka kwenye naendaka?
oseka kaka so omoni mbongo.
Unachekaka tu wakati anakuletea makuta.
Mais na message otie elongi lokola libaki ya pondu.
Lakini sana soma tu message, unafunga sura inakuwa kama fungo ya sombe. Huyu anaenda mkazi, akirudia magharibi hata jambo haikuwake.
Ozoboma moto Saint-Esprit sans le savoir.
Uko na uwa we peke moto mnyumba yako bila kujua.
Ozoseka te l'église na parole sans le savoir.
Uko nakimbia kanisani unajiachilia kule bila we kujua.
Ntango alingaki yo, moto otindaki alinga.
Wakati ule Bwana alikutongoza wewe ulimtumaka.
Soki mpe alingi alinga mosi, moto kotinda yo.
Kama nataka tongoza kule nje wewe utamtuma.
Betela Yesu maboko.
Pigia Yesu mikono.
Eske moto moko akoki kotelema na sale po tolingi tosambela prophétique mpo na temps bato baza ebele.
Usisikie haya. Nilikuwa na bezo ya kutabiri lakini wakati njena tu inakuwa kidogo. Bwana yako yuko wapi?
Omoni ntango pasteur aza koenseigner, docteur aza
Unaona saa daktari alikuwa yuko na ubiri.
na ye, namoni bachange oyo elamba,
Mimi naona bana kubadilisha kwanza nguo.
balongoli elamba na yo ya veuvage, bakomi veuvage.
Wanatosha nguo yako ya mtu mwenye anafisha Bwana ya mjane.
Namoni balatisi elamba ya sika ya gloire.
Mimi naona bana kuvalisha kanzu mpya.
Kanga date ya lelo,
Bana siku ya leo.
kanga bilongi oyo omoni biso na kati ya conférence.
Bana hii masura yote yenyewe naona hapa ndani ya iko kongamano.
Nga nayaka kaka après une année,
Mie mimi nakuyaka tu kisha mwaka mmoja.
naza agneau ya une année.
Mie niko kondoo ya mwaka.
Biso tomemeli yo agneau
Sisi tunakubebea kondoo ya mwaka.
ya une année. Et Jésus dit, je suis venu proclamer une année de grâce.
Na Yesu anasema mimi nilikuja kusema mwaka mmoja ya neema.
Kanga date ya lelo, koma na agenda.
Uende andika leo vyenye mimi nataka kuambia.
Après conférence oyo, septième édition, peut-être nakoyaka te,
Kisha hii kongamano. Septième edition wakati nyingine sitakuwaka.
mpo nakotambolaka na agneau, bakolinga te namata na avion,
Juu nitakuwa natembea na kondoo, bataitika niingie na kondoo ndani ya ndege.
bakobengana nga.
Batanifukuza mundege.
Nakokuta yo obali, ozwi mobali.
Lakini nitakukutana.
Yo olati, ozoprépare voile.
Nitakukutana ushakafanya fulani.
Elamba namoni ezali balongola elamba veuvage,
Ile nguo mimi naona banatosha ile nguo ya ijane, wanakupatia ndoa mzuri.
bapesi elamba ya voile ya mariage.
Bakuimbie.
Libala Gloire.
Na juu ya kuingiza mtu mwingine ndani ya neema wala utukufu.
Eza na eloko Nzambe alingi asala mpona kokonsole yo.
Mungu anataka fanya kitu yenye atakufariji ndani ya hii kongamano.
Na kati ya conférence oyo, prépare offrande,
Wewe tayarisha sadaka, uende ona mchungaji akuombei.
kende omona papa asambelela yo. C'est ton père.
Huyu ni baba yako.
Après cette prière,
Kisha ile maombi,
quelqu'un va te demander la main de
mtu mmoja atajitokeza juu ya kukulomba mkono.
Ne refuse pas.
Usikatae.
Parce que Dieu a choisi à faire ça public.
Mungu anaichagua na anaifanya kuumati ya watu.
Ne dis pas, je suis veuve,
Usiseme mimi ni mjane.
je n'ai pas droit de se marier.
Mimi ni mjane, sina lazima tena ya kuolewa.
Non!
Hapana.
Il y a des choses que Dieu fait à son temps.
Mungu kuko vitu yenye anafanyaka kwa wakati yake, na kila wakati inamaanisha kitu, na kila kitu
Chaque temps symbolise quelque chose. Et dans chaque chose apporte la connaissance de Jésus
ndani ya kila kitu kuna beba connaissance ya Mungu ya Yesu na utukufu ya neno yake juu ya ushuhuda.
et la gloire de sa parole pour le témoignage. C'est le temps du témoignage pour vous.
Sasa wewe wakati ya ushuhuda njoi.
Que Dieu te bénisse.
Mungu akusaidie.
Nous pouvons célébrer le Seigneur.
Tozobeta maboko mpona kopelisa moto.
Tunaenda piga
Eza problème na yo.
Et
Eza problème ya moto afungoli makambo.
ni problème ya docteur njo alianza hii maneno.
Elegance.
Elegance ni wewe.
Sunga ngai, nazokoka Swahili te.
Utanisaidia.
Yoka ngai.
Nisielewe Swahili mzuri.
Naza mpe na posa te toperdre prière oyo nalingi nasala.
Sina kabisa lazima, sina lazima kabisa ya kufanya hii maombi yenyewe nataka fanya.
Ntango nagumbami mpo na sapatu,
Wakati mimi naangalia chini juu ya Roho Mtakatifu inaniambia hivi, nikwambie
alobi na nga naloba na yo, eza na mobali moko azolinga kobala yo,
kuko mtu mwenye anataka kuoe, lakini ile jamaa yake habakutaki,
famille na ye balingi yo te. Koyina mpenza ya koyina, baboyi na ko.
bamukwe habakutaki, habakutaki hata.
Nazotuna liboso ya bato nyonso,
Sasa mimi nakuuliza, ni ya kweli?
liboso ya bato nyonso, olingi mobali oko bolingo abombaka te.
Bolingo la
Sema kweli. Niko naona roho yako, unapenda mwanaume
Bodo omoni mwasi oyo, omoni mokuse boye, amutu aliboma
mfupi ni mwenda bazimu.
mutu na ye esalaka bien te. Mutu na ye esalaka bien te.
Kichwa ya huyu mwanamke wa mfupi haitumikaki.
ana liboma lokwa Samson.
Iko na bazimu kama vile Samsoni.
Aza na esprit mafu mafu.
Iko na esprit ya mafu mafu.
Olingi mobali no, kende lukelanga offrande ya
Unapenda ule bwana?
Ya kosepelisa nga.
Sasa wewe unitafutie sadaka yenyewe itanifurahisha.
okokota libala wana, okolanda nano milulu ti
Fata hii kongamano mpaka mwisho.
Ngai na onction na biso
Mimi ndani ya upako yenyewe niko na.
ya onction ya conférence
Sasa mimi na libere ile onction ya kongamano.
so tokotisa
Mitakuingiza, mitakusindikiza.
nalingi naloba aza Nzambe ya banko.
Ule Mungu ni Mungu wa mambo ya kusudi.
Yo na mobali bolingani
Ule wewe na ule bwana mnapendana kweli.
me babokilo
Lakini bamukwe yako abataki hata bakuone.
mona yo te.
oyebi pourquoi? Tunanga na sale pourquoi bakilo balingi yo te?
Jua nini bamukwe yako abakupendi?
Bango basambelaka na église
Église ya neno.
Bamukwe yako banaingiaka mukanisa ya neno. Njoo kwa maana bakutaki.
Basambelaka kuna.
Kwa kweli banaomba kule.
binti binarayi.
D'abord
Tika onction na biso ya lelo.
lelo eprotege mosala mosala.
Acha upako yetu ya leo ichunge kwanza kazi.
Maman.
Avance mama, avance.
Problème à docteur.
Sikoyo nalingi eza question oyo na bango te. Eza question ta parole contre la mienne. Bango baza na kati ya liloba parce baza na kati ya neno, mais yo oza na kati ya puissance ya relation ya Saint-Esprit.
Ya Saint-Esprit. Amen.
Parce que c'est le Saint-Esprit qui t'a révélé ces choses.
Mungu Roho Mtakatifu ndio anaonyesha hii maneno.
Tika Saint-Esprit abunda akende kozwa apesa yo.
Acha Roho Mtakatifu iende kukombania, ikamate ndoa ikupatie.
Okobalana na ko.
Utaulunga na ule Bwana na kusudi.
Recevez l'onction au mariage.
Pokea Roho, upako ya ndoa.
Recevez encore l'onction d'une femme
Pokea tena upako ya kimwanamke
qui prend les charges de l'amour de son mari.
mwenye anakamata ile nguvu ya mume yake, mzigo wa mume wake.
Ton mari veut risquer. Il veut risquer
Mwenye anataka anatapata riske kishu akukamate ukuwe mke wake.
pour te prendre dans le bouche. Toi aussi, prends le risque.
Na we pia ukamate ile riske.
Parce que l'amour, c'est le risque.
Juu pendo inakuwaka njo kuriske.
Amen.
Okobala.
Weye utalunga mbele tufike Desemba.
Avant décembre.
Mama Shetani ataniita anasema banaleta ushuhuda.
Okobala nako.
Utaolewa na kusudi.
Neno, kama na soki neno, soki église neno. Hein? Basambelaka ngo.
Na neno liloba.
Non, neno nde liloba. Neno. Na le rocher.
Sie hatuko batu ya neno, tuko batu ya lijiwe.
Na libanga. Siana tala na église na yo. Nzela. Nzela.
Acha Roho Mtakatifu nionyeshe kanisa kwenye unaingiaka.
Osambelaka na tata sina sina.
Faute dans le cœur, maman. Faute dans le cœur.
Te tosambela.
Bandugu, tuachane na hivi tuombe Mungu.
Maman, libérez le feu.
Oyebi ete. Bon, napesa no sujet bongo tozonga, hein? Napesa no sujet s'il te plaît.
Ni pale tu sije kidogo kisha tunarudi.
Oyebi moto Saint-Esprit na kati na biso.
Munajua moto ya Roho Mtakatifu ndani mwetu inaendaka uwa ile bamiungu ya kigeni enye iko na uwa tena ile moto kigeni.
Ezodétruire badieux étranger. Ezodétruire feu étranger. Feu étranger nyonso eyaki epai na yo.
Ile moto kigeni yote yenye iliingia ndani mwako, hata kama ilikia kwa wageni, shu tulipokeaka wageni.
Ele eyaki na bapaya. Po toyambaki bapaya. Po tobotami na. C'est Dieu qui te touche.
La sola soka ya la santoka.
C'est Dieu qui te libère.
Yesu eko na kufungua
Sois libéré. Sois libéré. Sois libéré.
ufungulifu, ufungulifu njoo ile, pokea uponyaji.
Au nom puissant de Jésus. Entre dans la possession de tes promesses.
Roho Mtakatifu ingie ndani mwako.
Entre en possession. Sois libéré de toutes tes douleurs. De toutes tes douleurs. Au nom puissant de Jésus.
Somaya da la soka
Recevez le don et la grâce. Quand tu as besoin de nous.
Sala shikaya la
Merci tendre Père.
Azanto kariamando shakaria sola basola.
Merci Papa.
Asante Baba, asante Baba,
Manta idila zalama.
Merci Jésus.
asante Bwana, asante Yesu.
Merci Jésus. C'est toi qui touches.
La kalamanta.
C'est toi qui touches.
Reba solanto kadala manda shikanto. Rebo shakaria sola basenta.
Et Dieu te bénisse. Qui te touche.
Moria de la ramando shikaila basanta.
Si tu c'est quoi? Bana no baza.
Watoto wako biko wapi?
Père, touche.
Baba, gusa.
Père, merci Père pour la puissance du Saint-Esprit.
Baba, asante Baba juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Toutes les douleurs de maman
Hii madulero yote ya Baba itoke katika jina la Yesu.
soient disparues au nom puissant de Jésus. Tu peux être ici demain. Après ça, lobi na misato. Azala toute la journée na jeûne. Au nom de Jésus.
Mama dit ukwe mujene siku mzima ya kesho.
Kesho mchana mzima usikule.
Balingi bapesa maladi ya motema.
Wanataka kupatia magonjwa ya moyo, Mungu anaenda kukuponya juu ya kupitia ikongamano.
Nzambe azobikisa yo. Na nzela ya conférence. Présence ya Nzambe ezomema yo na opération sans cicatrice.
Uwepo wa Mungu inaenda kukufanyisha operation bila kukupasua.
Lobi kolia te toute la journée.
Kesho mchana mzima usikule kitu,
Okoliaka après prière.
utakula tu sasa tutamaliza maombi.
Gardez attitude.
Wewe ubakie tu hivyo, kisha utaniletea maji, karton ya maji,
Après okoyelanga paquet ya mai. 12 bouteilles seulement, 12 bouteilles. Okomela yango chaque jour après kobondela, après lobi.
maji 12 utakuwa naikunywa kisha moya siku moya, unakamata moya unaikunywa tu siku moja, na pale pale utaona jinsi mwili yako mambo itageuka na utashuhudia ukubwa ya Mungu.
Par jour. Moko par jour. Okotala changement na nzoto na makambo kosala. E okotatola monene na Nzambe. Na ngai huile.
Munitafutie mafuta,
Naza na posa na ye.
niko na lazima ya huu mama
Kobondelela ye mpona ye, mpona
kumwombea juu ya mimba na kuombea pia ubebe mwenye iko naye juu ya afya ya huu mtoto.
mpe mpona mwana. Po santé ya mwana. Je libère l'onction de la présence. Force nyonso ekweya.
Yote ya mubaya itoke na ianguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Napesi mitindo. Longola sapato.
Umutoshe ile viatu
Nyonso ebima.
yote itoke, yote itoke, yote itoke katika jina la Yesu.
Nyonso ebima. Nyonso ebima. Nalobi bima.
Toka, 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 toka.
Nalobi bima. Nalobi bima. Nalobi bima. Nalobi bima. Okokende. Sors. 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 Tobeti maboko, tosalaka baninga ndenge Tosunga ye.
Tunapiga mikono, tunapiga mikono kumwombea, kumwombea
Au nom puissant de Jésus. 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 Force nyonso monde force nyonso monde force nyonso monde force nyonso monde.
katika jina la Yesu. Toka, toka ndani ya mwili yake, toka ndani ya
Sors. Sors. Sors.
Allez, libère, c'est bon.
toka, toka, toka,
Je dis sors. Je dis sors. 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 Sors.
Leta mafuta tukunywishe. Toka ndani mwake.
Nazopesa mitindo. Force nyonso
Toka ndani mwake.
Sors. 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 Tobeta maboko bien aimé.
Piga mikono, piga mikono.
Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus.
Katika jina la Yesu.
Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus.
Katika jina la Yesu.
Je bâtis l'autel du Seigneur par l'autorité du Saint-Esprit. Je dis que la paix soit à vous. Au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Que Dieu bénisse sa parole.
Na Mungu abariki neno lake.
Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur.